Kuelekea mkutano huu mkubwa wa kimataifa unaohusu nishati hapa nchini Tanzania, ambapo wakuu wa nchi barani Afrika wanakutana kujadili, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limejipangaje?
Sisi kama shirika la umeme, kwa kuwa tayari tulikuwa na mipango kadhaa ya kuendelea kuongeza vyanzo vya uzalishaji na usambazaji wa umeme kwa kushirikiana na wenzetu wa REA, mkutano huu unakwenda kutusaidia kupata platform ya kusikika na kufahamu mikakati ambayo wenzetu wanaitumia, kubadilishana uzoefu, lakini pia kuongeza mahusiano kati ya Tanzania na nchi zingine za barani Afrika, kuona namna gani kwa pamoja tunawezesha usambazaji wa umeme kwa hao watu milioni 300 kuweza kufikiwa. Na kwa sisi tutaendelea kutekeleza miradi yetu ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme ambayo kwa sehemu kubwa itasaidia malengo au maazimio ya mkutano huu kuweza kutekelezeka. Kwa hiyo ni mkutano wa muhimu na ni mkutano mkubwa, na Tanzania tunaweka historia kwa kuwa na mkutano huu hapa nchini kwetu, ukizingatia kwamba mojawapo ya sifa iliyotumika kwa nini Tanzania imekuwa mwenyeji ni kwa sababu ya usambazaji mkubwa wa nishati ya umeme ambao umefanyika katika nchi yetu, na tumeonekana kwamba tunafanya vizuri sana sisi kama nchi.